Kuja kuwa na ufahamu. Haleluya.
Amen.
Lakini kama hauna ufahamu, hiki ndio kinaendelea ndani ya maisha yako, hiki ndio kinaendelea ndani ya huduma yako, huwezi. Na yule mwenye analeta hiyo ufahamu si mwingine wala ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anakujulisha kuna kitu. Ukiomba unaambia Mungu, Mungu nishukishie Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu atakufichulia zile zenye nguvu za giza zinawinda ndani ya maisha yako, kwa sababu nguvu za giza huwa zinawinda kwa kujificha.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tupate msomaji atusomee.
Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari mdogo wa 18, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko nasema hivi: tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Amen.
Amen.
Vilivyoonekana, visivyoonekana vitaishi, lakini vile vyenye vimejificha ndani vyako havionekani, vitadumu. Kitadumu mpaka hata kinaweza dumu hata mwaka mmoja, kinaweza dumu zaidi ya miaka 10, kwa sababu hauna ufahamu nayo. Lakini siku yenye utakijua ni hiki, utapambana nayo. For example, ukienda hospitali huwa unaeleza, nasikia kichwa inauma, nasikia baridi, nasikia kutokukula, nasikia hivyo, alafu daktari anaandika, mwisho atakuandika nenda kapime malaria, nenda kapime homa hivyo. Sasa ukitoka katika vipimo watajua ni nini, watajua ni malaria, wamejua sasa.
Yes. Amen. Yes.
Lakini wasipopima hawatajua, hawatakuwa na ufahamu yoyote.
Amen.
Hawezi wakatibu kitu yenye hawajui.
Yes.
Lazima wajue kwanza ni malaria.
Amen.
Wakishajua ni malaria inakaa hivi, iko na shape hivi, wanaanza kuwinda hiyo malaria. Haleluya. Lakini sasa ukianza kumeza madawa haujui unatibu nini.
Amen.
Hii ndio maana ya hii andiko. Usichokijua utaishi nacho, kitakunyonya, kitakudhalilisha, kitakudumisha, lakini hauna ufahamu.
Yes.
Wewe uko tu mpaka unasema hata sijui ni nini, sababu hauna ufahamu nayo.
Amen.
Na nimesema Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayeshukisha ufahamu.
Yes.
Huyo ndiye anayeshukisha ufahamu. Hapo ndio tunasema Mungu ni daktari.
Amen.
Mungu kuwa ni daktari, unapopeleka your sign, Mungu naona nafifia, Mungu naona, anaona hii ni nini? Ni ugonjwa. Anatuma Roho Mtakatifu nde, anakuja anakujulisha ni ugonjwa gani unagonjeka.
Yes.
Ndiyo maana ya hii andiko.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Katika nguvu za giza huwa zinacheza kwa mbinu mbili. Huwa zinakuja kwa kujificha. Huwa hazifanyi kitu kihadharani.
Yes.
Zinataka zijifiche ndio ukije ukigundua kimesonga, kimekunyonya, kimekutoa katika lengo lako, kimekutoa katika laini yako.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nguvu za giza ambapo ndio shambulio huwa tunatumia nini ngapi? Mbili. Kwa siri. Utasema tu ni kawaida. Ni kawaida, jua limewaka sitaenda maombi. Ni kawaida tu, ni uchovu tu. Haleluya.
Amen.
Alafu tena huwa inatumia namba 2, inatumia upuuze.
Yes.
Upuuze tu, si ni kawaida nimefika katika kanisa. Unakaa hapo nyuma unaanza kulala, unasema si ni kawaida, ni kama nimechoka, lakini nikishtuka nitashikilia hapo mbele. Yaani kinakunyonya polepole usijue lengo lake.
Yes. Amen.
Ndio ukishutuka hivi ushaenda, ushaliwa kidogo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, tuandike. Shambulizi la kiroho ni nini? Shambulizi la kiroho ni nini? Mtu anaweza kuwa anasema shambulizi la kiroho ni nini? Haleluya.
Amen.
Shambulizi la kiroho ni matokeo inayotengenezwa na nguvu za giza. Na zina sababu ngapi? Tatu. Itakuja kwako ili kukandamize, to oppress you. Haleluya.
Amen.
Kukandamiza, kuoppress ni nini? Kandamiza. Itakuja ndani mwako, itakuja katika hiyo huduma yako ikukandamize.
Amen.
Itakuja yani ikushikilie, ikufinyilie, ni kama kuoppress, ikufinyilie.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Itakuja tena ikukaribie na itoe ahadi za Mungu mbele yako.
Yes.
Zile ahadi zenye Mungu amekupangia, inakuja inaondoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba 3, inakuja ili ipunguze au iue imani ulio Nayo katika Mungu. Hizo nguvu za kiza, shambulizi la kiroho likija kwako, lina ngapi?
Amen. Yes.
Lina kazi nne. Linakushambulia, linakukandamiza, linazuia baraka kutoka kwa Mungu na linakududumisha. Haleluya.
Amen.
Vitu vingapi? Vinne. Haleluya.
Amen.
Sasa ukifika hapo, kama wewe imekuja lakini bado unaona kuna mahali nimelemewa, usingoje sana iende, sababu inafanya hata inaweza ikakushika huku chini isikushike huku juu. Sijui kama mnaelewa.
Yes.
Yaani wewe unaweza kuwa mwana maombi, for example, acha nitumie mama Nancy. Unaweza kuwa kiongozi wa maombi, wewe ni mwana maombi, lakini hizi nguvu, shambulizi hili limekuja ndani ya maisha yako.
Yes. Mm.
Uombi wewe, uombi, ufungi, lakini wewe ni kiongozi. Akija hapa si bado yeye ni kiongozi?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hatutajua, hatutakuwa na ufahamu, haombi, afungi, lakini kinanyonya chini kwanza. Yaani kinanyonya kinakupuliza, kinanyonya kinakupuliza, akitaki ujue.
Yes.
Haleluya.
Amen. Amen.
By the time sisi tunajua kimeenda sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa dalili gani hizi? Dalili gani? Tuangalie dalili hiyo. Imekuwa introduction. Usisahau shetani huwa anakuja anafanya vitu vitatu. Anafanya kuiba, akishamaliza kuibia anakuharibia, mwishowe anakuua. Sasa akianza kuzuia kufunga na kuomba huko nyumbani, hapa we ni mwana kiongozi, mwana maombi. Si tunaona kanisa limejaa na wana maombi, lakini ndani hakuna maombi ndani.
Amen.
Shambulizi lishaanza.
Yes.
Haleluya. Sasa linaanza kuiba kwanza.
Amen. Mm.
Limekuiba, linakutoa katika hiyo line. Likisha kutoa, linakuharibu.
Yes.
Linakuharibu, yani mambo zako zinaharibika, kwa sababu ukiomba kuna nguvu zenye zinashuka kwako na hizo nguvu zinatapakaa katika sehemu zingine.
Mm. Yes. Mm.
Unapata hapo penye ulikuwa unaombea pameharibika. Inaharibu hapo. Mwishowe inakuja sasa inaua. Mostly huwa tuna realize kama imeua. Sasa tunataka kwanza kutengeneza, lakini ukiangalia kiwango chenye shambulizi lishaanza ni kirefu sana, ambapo hakikuwa kinaonekana. Haleluya.
Amen.
Dalili gani zitaonyesha mtu ameshambuliwa katika kiroho? Haleluya.
Amen.
Dalili gani zitaonyesha? Kuna dalili zinazoonyesha. Mimi hapa nawezaona mama Nancy, nasema huyu kuna dalili nimeona kwake, na hii dalili akizidi kwenda nayo itamtoa katika la hizi shambulizi. Hata pia wewe inaweza kujulisha dalili, unaweza ona hiyo dalili.
Yes. Mm.
Sasa nataka umark hii dalili ili ikija kwako usiishike kibaridi baridi, uifanyie kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dalili number 1, kukosa kiu cha kiroho. Haleluya.
Amen.
Ukikosa kiu cha kiroho, hauna msukumo tena, hauna msukumo na ibada, hauna msukumo na maombi, hauna msukumo na matumishi, hauna msukumo na kujitolea kwa Mungu, hauna msukumo, msukumo imepotea.
Yes.
Shetani amekuja kunyang'anya ile nguvu yenye ulikuwa nayo, ile msukumo nayo yenye ulikuwa nayo mara ya kwanza ulipoamuka, ulipoanza ibada, ulikuwa na msukumo.
Amen. Mm. Yes. Mm.
Ibada hii nataka ianze kama nimefika katika hilo kanisa.
Yes.
Nataka hii wakianza kukusanya hii pesa ya mchango, nataka nifanye kitu kimoja katika maombi haya.
Yes.
Wanafunga siku 3, lazima nitenge siku zangu 2.
Mm.
Una msukumo inayekusukuma, lakini shetani anapoona, unaona sasa unaanza kushuka.
Yes. Amen.
Ile speed yenye ulikuwa nayo, ile haraka yenye ulikuwa nayo, sasa inaanza kudidimia, inashuka.
Mm. Yes.
Haufiki katika maombi. Hata kama unafika katika maombi, una roho, sauti inakwambia omba, lakini kinywa ufungui, uko tu.
Mm.
Wakiangalia wanasema Mama Betty ako hapa anaomba, lakini kimimi mimi siombi. Yaani shetani amenikanyaga. Niko hapa nasema ni hali tu ya kawaida, labda leo ni uchovu.
Yes. Mm.
Hapana, ni mpaka shetani anakutidimiza, shetani anakuinda. Nimefika katika ibada hata kuombi siwezi, na niko katika grupu ya maombi. Nimeambia baba, hata mpaka nimeambia baba naenda katika maombi, lakini hapo kwa kanisa siombi.
Siombi, niko tu hivi. Mwanzo hata unajidanganya uko kiroho kabisa. Haleluya. Yaani wakikuona uko hivi unafanya hivi, lakini in true way you are not praying.
Amen. Amen.
Hauombi.
Yes.
Hakuna connection yoyote uko nayo. Hakuna flow yoyote inasikika.
Amen.
Lakini wewe uko katika hicho kikundi.
Yes.
Anakukula chini kwa chini. Anakukula chini kwa chini. Hey, by the time anamaliza kazi yake, utaona sasa hata kwa attend, anaacha siku moja kwa attend. Alafu anakuja na visababu, mama Masia, unajua ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Sasa hiyo ni ya pili. Alianza kwa attend lakini hakuwa anaomba. Alikuwa tu kwa hiyo group, hakuwa anaomba. Sasa mara ya pili atakuja na visababu, anaacha siku moja kuomba. Anaacha kuja kwa ibada ya maombi. Akishaacha kuja kwa ibada ya maombi siku ya kwanza anakuja na visababu. Alafu yenye inafuata atakuja, hatakuja na hatakuja na visababu. Hiyo ni ya tatu. Hatakuja na hatakuja na visababu. Alafu ukienda huko penye amekaa, anasema sina haja. Sioni. Unaona? Sioni. Unaona? Ishaanza kuamuka huko penye yako. Hakuji kwa ibada sasa na akuletei sababu. Alafu mwisho atapotea. Atapotea, atakuwa anakutana tu na wewe huko, anakwambia hata sijui ni nini inafanyika. Si tujui ni nini inafanyika. Ni shetani anakuinda, anataka kuchukua kile kitu chenye Mungu ameanzisha ndani yako.
Yes. Amen.
Shambulizi hili linatuma maishani mwako ili likatishe nguvu za Mungu zenye anatuma ndani ya maisha yako. Unaweza kuwa umeanza kupata nguvu, umeanza kupata maombezi, unakuwa na breakthrough katika maombezi.
Amen. Yes. Yes. Mm.
Ukiomba kitu inafanyika, lakini shetani anakuja anaikata, na anaikata kwa kupoteza kiu.
Yes. Mm. Amen.
Anapoteza kiu mpaka katika ibada.
Yes.
Ulikuwa unakuja ibada saa moja inapata kama uko hapo, alafu unaanza kukuja kama nini, prayer party imeisha, unaingia unasema si ni kawaida tu, prayer party imeisha. Alafu ukishamaliza hiyo prayer party imeisha, utaanza kukuja kama washafanya watoto washacheza cheza hapa. Unakuja sasa mimi unaanza tena unasema sasa mimi asinaenda tu sababu ya neno. Venye pastor anasimama tu hapo, hiyo ndio muhimu. Sasa hapo tu ndio nitaenda saa 5, saa 5:30. Najua pastor anasimama saa 6, hapo nitakuwa hapo. Sasa unajisukuma hivyo, alafu unaanza kukuja siku ya kwanza. Unaanza kuacha kuonekana katika ibada. Wakikufuata unatoa visababu. Same same na prayer. Alafu unakuja, hata unakuja tu kama tunashiriki neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nami. Mshamaliza. Anakuuliza yule mwenye alikuwa anakuja saa 1. Kwani mshamaliza? Kwani imetokea wapi? Ni shambulizi la kiroho.
Yes. Amen.
Linataka kukata kile kitu chenye Mungu ameanzisha ndani yako.
Amen.
Anaona sasa hapa kuna kitu inamea.
Mm.
Hapa kuna yani hii adui, nguvu za kiroho ziko kando. Acha tuseme shetani anaangalia anasema, huyu tutaingia aje ndani mwake?
Yes.
Wanaangalia umezingirwa na uwepo wa Mungu. Sasa wanajiulizana, ukiwa katika maombi uko na breakthrough unaomba sana, jua maadui wanaulizana watakuangusha vipi, watapata aje chance ya kuangusha. Sasa wamejua hivyo kwa sababu una kama stima, wakisongea karibu na wewe wanapigwa, wanarudi huko, wakisongea karibu na wewe wanapigwa. Sasa kitu yenye wanatumia wanakupotesha tu kiu. Ukishapotea tu kiu, basi wanaingia, wanapata panya route, wanaingia.
Yes. Mm.
Wanaingia. Sasa unaanza kuona ulikuwa unaombea ndoa yako inafanya, lakini siku hizi ndoa yako haifanyi.
Mm.
Ulikuwa unaombea vitu vinabadilika, lakini siku hizi havibadiliki.
Yes.
Usijiulize sana, ni shambulizi. Rudi nyuma ujiulize ni nini kilichokubeba mpaka ukakuwa na hiyo breakthrough katika maombezi, ukawa na hiyo kiu katika ibada.
Yes. Amen. Yes. Mm.
Anza kukifanya afresh.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ulikuwa unatoa, anza kutoa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ulikuwa unafunga, anza kufunga. Ndio sasa ukimbilie upate ile umeme ikuwe katikati yako, ya kusupply kwa watoto wako, ya kusupply kazini, ya kusupply.
Yes. Amen.
Sijui kama mnanielewa.
Yes.
Sisemi umeme. Haleluya.
Amen.
Mko kiroho, mko kiroho.
Amen.
Nataka niongee na watu wenye wako kiroho. Haleluya. Sisemi umeme. Nasema umeme wa kuweka katika ndoa yako, katika
Yes.
Yes.
Katika kazi yako hauna pingamizi lolote.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiki kiu kitakupotesha mpaka hata kwa neno. Hutaki kuhusika na mambo ya neno. Hata baba akikuchagua hapa, unatoa vijisababu mpaka hutaki kutumika.
Yes. Mm.
Hutaki kutumika hata katika utumishi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yaani anatumia ili upuuze.
Amen.
Ni kitu rahisi rahisi tu, lakini kinakuwinda.
Mm.
Baba anapo choose utumike, anakuchoose ukuwe chombo.
Yes. Amen.
Mungu akutumie ndani mwako ili ufanyike msaada kwa mwingine.
Yes.
Au wewe una expect Mungu ashuka hapa aanze kufanya msaada?
Yes. Mm.
Anatumia vyombo. Haleluya.
Amen.
Utajua aje wewe ni kyombo? Baba akikuchagua, njoo utumike. Baba akikuchagua, nenda mahali fulani. Baba akikuchagua, utajua sasa mimi hiyo natumika kama cho. Usikatae. Ukikataa unamkataa Mungu, kwa sababu si wewe mwenye unatumika, bali ni Mungu anatumika ndani mwako.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Usione udhaifu, usione.
Yes.
Sikumbuka alisema nataka kutuma mahali, akasema hata mimi sijui kuongea. Alikuwa nani huyo? Yeremia. Sijui kuongea, akamwambia nakutuma. Anafanyika tu kuwa chombo.
Yes.
Unafanyika tu kuwa chombo ndani ya kanisa ya Mungu, unafanyika tu kuwa chombo.
Amen.
Acha Mungu akutumie.
Yes.
Ana sababu mbona wewe ukaitwa mwana maombi.
Amen.
Ana sababu mbona wewe ni mwana Jerusalem.
Yes. Amen.
Akasema wewe utashiriki kwa Upengala, akasema utashiriki Victor.
Yes.
Ana sababu, ana sababu ya kuweka hapo, ana sababu ya kuweka kwa hiyo ndoa, ana sababu ya kuunganisha na huyo mwanaume msumbufu, ana sababu, ana sababu.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumika kama chombo.
Amen.
Ukiona imekuzidia, mwambie Mungu sasa wewe tumika. Si mimi, si mimi mwenye natumika, si mimi mwenye natumika, ni wewe.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiende mwenyewe, usiseme sasa nimetumwa hapa nitawezawezaje?
Yes.
Mungu ako na wewe.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Shambulizi la pili, nitajua aje? Kabla tusonge katika shambulizi la pili, tupate mtu atusomee Wagalatia 3:1 1 to 3. Paulo akinena na Wagalatia.
Kitabu cha Wagalatia mlango wa 3:1. Maandiko yanasema hivi: enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? 2. Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kutokana na imani? 3. Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilisha sasa katika mwili?
Baada ya kuanza katika maombi, baada ya kuanza na hiyo speed, mbona unataka kukamilisha kimwili? Mbona unataka kukamilisha kimwili? Hey, umejua hii ndiyo njia, mbona umerudi kukamilisha kimwili? Ulianza vizuri kwa maombi, ulianza vizuri kumtolea Mungu, mbona unataka kukamilisha kimwili?
Yes. Amen.
Haleluya! Mbona unataka kukamilisha kimwili? Uliza mwenzako, mbona unataka kukamilisha kimwili? Haleluya! Amekwambia ni nini? Suluhisho ya hilo pigo. Haleluya! Suluhisho ya hilo pigo iko katika Timotheo, 2 Timothy 1 to 6. Paulo anamnenea, anamuongoza. Haleluya! Timotheo, 2 Timothy, 2 Timothy 1:6. Paulo anampa mwongozo, tupe mwongozo. Paulo anapeana mwongozo hapo. Haleluya, karibu.
Amen. Kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari mdogo wa 6 anasema kwa Bwana, maandiko yanasema hivi: kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
Amen.
Amen.
Ichochee, ichochee, chochea maombi
Yes.
Chochea uimbaji, chochea kutolea Mungu.
Amen.
Hakuna kitu kingine yenye utasolve na hii.
Yes. Amen.
Na kama itashindikana sana, muone mtumishi wa Mungu. Eleza mtumishi wa Mungu. Chukua group mbili, watu wenye unaaminiana nao, waambie nimeshikika hapa. Wakuombee watu wenye umejua ni waombezi, wakuombee.
Amen.
Ikishindikana, songa kwa mtumishi wa Mungu.
Yes.
Utatoka katika shambulizi hili.
Amen.
Yaani unapoteza kiu, kiu inapotea mpaka hata katika ndoa zetu.
Yes.
Kiu imepotea kazini, kazi yenye ulikuwa unaomba umepewa, alafu unafika all of a sudden unasema sitaki hii kazi.
Amen. Yes. Yes. Mm.
Unaachana na hiyo kazi tena unaanza kutafuta hiyo hiyo kazi.
Yes.
Haleluya. Yaani kiu inakata abruptly.
Amen.
Kiu inakukata tu.
Mm.
Katika ndoa yako unasema hata sina kiu. Alafu akiuliza hata sijui mbona. Haleluya.
Amen.
Ni kiu imekata. Shambulizo hilo. Na lilikija nina sababu ya kukuja.
Yes. Amen.
Number 2. Hali ya kunyanyasika, frustration.
Amen.
Nitajua aje nashambuliwa kiroho? Tuko namba 2, hali ya kunyanyasika, frustration. Hii ni hasira, hasira iliyo ndani, hasira inayotokea ndani mwako. Na hii hasira inakuja kwa sababu ya kitu yenye unaombea hakipatikani majibu, majibu haipatikani, unanyanyasika tu, unanyanyasika ndani, unanyanyasika nje.
Amen. Yes. Amen.
Umeombea kitu lakini hakifanyiki. Haleluya.
Amen.
Unangoja jibu lakini halifanyiki.
Yes.
Unaendelea kuomba, yaani unashikwa na hii hasira, mbona hii kitu hakifanyiki? Mbona nimeombea, nimefungia hii kitu hakifanyiki?
Mm.
Mbona huyu mwanaume wangu abadiliki? Mbona watoto wangu bado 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 ni hapo?
Yes.
Mbona niko hivi? Labda unatafuta mtoto unasema mbona mbona mbona? Yaani unanyanyasika, unakuwa na hasira ile ya yani iliyo ndani mwako.
Mm.
Ikija kuwa ndani mwako inatoka tena nje, inaonekana mpaka nje. Haleluya.
Amen.
Hii inakuja ili ikukate tamaa. Haleluya.
Yes. Amen.
Hii shambulizo la giza linakuja ili likate tamaa, likukate tamaa katika maombezi yako, likukate tamaa katika kusoma neno, likukate tamaa katika kuimba.
Mm. Amen. Yes.
Hata hutakuwa na nguvu ya kusimama hapa uimbe, kwa sababu umenyanyazika, roho yako imebeba hasira.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Unasema mimi naimba lakini sioni.
Yes.
Unaanza kukaa huko nyuma. Haleluya.
Amen.
Linakuja tena kupotesha amani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Linapotesha amani yako kabisa.
Amen.
Ulikuwa na amani ya kitu kimoja, lakini sasa inakuja inapotea.
Yes. Amen.
Unanyanyasika kwa roho yako.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Tusome katika Zaburi. Zaburi 34:19.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 34 mstari mdogo wa 19, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana kutoka kwayo yote.
Haleluya.
Amen.
Sasa huyu nguvu za giza zinakuja zinafunika ile ya chini, inakuwekea hiyo ya juu. Wewe unabaki kuangalia tu matokeo yako. Haya, umetoka hapa, umenyanyazika hapa, hapa hapajafaulu. Sasa wewe unabaki kuangalia hiyo matokeo, uangalie ya chini, lakini Bwana kutoa katika, lakini Bwana kutoa kwako yote. Haleluya.
Amen.
Angalia hiyo ya chini, usiangalie hii juu. Usiconcentrate kuangalia mateso yako, usiconcentrate kuangalia mapigo ya shetani, kwa sababu ukiconcentrate kuangalia mapigo ya shetani utasahau kuangalia msalabani, utasahau kumtazamia Mungu.
Yes. Mm. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ya kunyanyasika katika kiroho.
Yes.
Angalia Ayubu. Ayubu alinyanyasika, magonjwa, watoto kupotea, vitu hapa na hapa, hapa na hapa, hapa na hapa, lakini yeye alitazamia kuna siku Mungu atamtoa.
Mm. Amen. Yes.
Lakini bibi yake naye akatoka akasema, nani Mungu sisi twende.
Mm. Mm.
Akaenda akamwambia unaongea kama wapumbavu 10, na akaenda.
Yes.
Ni wewe ukuwe na imani kama ya bibi ya Ayubu, na bwanako pia akuja akuwe na imani kama ya bibi ya Ayubu, mtaenda sawa kweli?
Amen.
Sasa inatakikana kama wewe umejua wewe imani yako iko sawa, shikilia. Shikilia ili ukomboe mwenzako.
Amen.
Shikilia ili ukomboe huyo mwenye yuko hapo. Anaweza kuwa amekabwa, ameshikwa na hizo nguvu za giza, hata mwenyewe hajielewi.
Yes. Amen.
Hajielewi ameshikwa, hajielewi ako katika mvingirosi fulani, lakini wewe imani yako itamtoa.
Yes. Amen.
Imani yako itatoa ule mzee hapo.
Yes.
Imani yako itatoa huyo bibi hapo.
Amen.
Lakini sasa nyinyi wote mkiwa wenye hawana imani, ni ngumu sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hii shambulizo utatoka ndani kwa kusoma neno. Soma neno kwa wingi. Soma neno kwa wingi.
Amen.
Isaya 43:2. Piganisha matokeo yako na neno la Mungu. Zoea kupiganisha hali yako na neno la Mungu. Nenda katika Biblia, tafuta kifungu yenye inafanana na matokeo yako, inafanana na hali yako. Piganisha. Hii si ya kulia, hii ni ya kupiganisha maneno. Kumbuka Yesu atoka msalabani akajaribiwa na shetani. Alipiganisha hiyo hali na neno la Mungu. Tusome.
Kitabu cha Isaya mlango wa 43 mstari mdogo wa pili, nasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Haleluya.
Amen.
Upitapo katika maji mengi. Hajasema maji ya besheni, hajasema maji kidogo, hajasema maji tu ya kukanyaga kanyaga hivi.
Yes.
Hiyo ni maji mengi. Ukiwa katika hiyo maji mengi, wewe jiulize, unaangalia Mungu au unataka kuangalia hii maji? Ukiangalia hii maji, hiyo maji basi ikutetee. Na ukiangalia maji pia Mungu atakuacha ujitetee. Haleluya. Lakini ukisema hii maji ni mengi, lakini bado namtazamia Mungu, Mungu atashuka.
Yes. Amen.
Atakwambia mimi si mimi mwenye niko kwa hii maji, ni wewe ndio uko kwa hii maji.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiwe mrahisi wa kusema. Kuna dadangu mmoja kila mara tukiita conference au conference call anasema bwanangu yuko ndani.
Yes.
Haezi akafanya conference hata call. Ukitaka kwenda kumtembelea anasema bwanangu yuko ndani. Haleluya.
Amen.
Lakini dadangu naye mkubwa hakumweka. Akamwambia na bwanako ndio nini? Bwanako ako ndani ndio kusema nini? Kwa hivyo bwanako akiwa ndani hatuwezi tukakuja kutembelea. Kwa hivyo bwanako akiwa ndani huwezi ukatoka.
Yes.
Bwanako akiwa ndani huwezi ukaongea. Kuna wengine wetu hapa bwanangu yuko ndani. Bwanangu yuko ndani.
Amen.
Na watakuwa kuwa ndani, wewe utabaki kuwa ndani, na hayo mambo yatatokea hapo ndani.
Yes. Amen. Amen.
Hayatatokea kwingine, hapo hapo, hapo ndani hapo.
Amen. Yes. Yes.
Hapo utakuwa utabaki hapo, utakuja kutulilia hapa.
Amen.
Nilifanya vyote. Nikapiga uji.
Yes.
Lakini aliniacha.
Amen.
Haleluya. Mungu atakuacha ujitetee mwenyewe kwa sababu unaona kumtetea Bwana.
Amen. Yes. Yes.
Toka.
Amen.
Ushuhuda wa wiki. Kuna mmoja wetu alisema alikuwa anaambia bwanake anaenda kumuona overseer. Akienda kuona overseer anakimbia kufanya huduma hapa. Haleluya. Sasa hizi bwanake anamfungulia mlango, mama, unaenda kanisani? Anambebea. Na kuna baraka inakuja hapa.
Yes.
Mungu anajitukuza. Mungu anakufanya kuwa vyombo.
Amen. Amen.
Ubadilishe huyo mwanaume.
Amen.
Ajue kuna umuhimu.
Yes.
Bwana yuko ndani.
Amen.
Bwana yuko ndani.
Yes.
Haieleweki, haieleweki.
Yes. Amen. Amen.
Haieleweki.
Oh.
Yatatokea hapo hapo ndani.
Amen.
Wewe toka nje ukomboe huyo mwanaume.
Yes.
Namba 3, uchovu na uzito usio wa kawaida. Uchovu na uzito, uchovu na heaviness isiyo ya kawaida. Haleluya. Yaani unakuwa na uchovu. All of a sudden hujafanya kazi lakini wewe unachoka tu. Yaani Umechoka, hujafanya chochote, umechoka.
Amen.
Yaani umepanga hata kuamuka usiku ukafanya nini? Ukajihusishe katika maombi, lakini ukijaribu hata kuinua mguu huwezi. Yaani uchovu, uchovu, uzito na usingizi, vitu vingapi? Vitatu. Shambulizo hizo. Hiyo ni roho ya giza inakutafuta. Hiyo ni shambulio ya maadui inakutafuta.
Yes.
Yaani unaingia katika ibada lakini unasonga hapo nyuma kulala. Yaani shetani amekufuata mpaka hapo penye umeketi.
Amen. Yes.
Yaani wewe toka nje mwambie, shetani hebu niachie hapa. Jitingize hivi mwambie niachie hapa. Wewe umenishika the whole week.
Yes. Amen.
Umenishika mpaka ndani yangu kwa nyumba yangu. Hapa mpaka hapa kwa kanisa unataka kunizuia kusikia haya.
Amen.
Haleluya. Mwambie shetani niache, naingia katika ibada.
Amen. Yes.
Unaingia tena unakaa. Lakini wewe unalala tu.
Amen.
Unalala tu.
Yes.
Umechoka. Hata baba akisema inua mkono uko tu hivi.
Yes. Amen.
Akisema inuka, wewe umechoka tu. Uchovu, usingizi na uzito tu sio wa kawaida. Yaani wewe umechoka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunachoka mpaka hata kuingia katika ibada.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunachoka mpaka hata kufanya usafi katika kanisa.
Yes.
Tunakuwa tuna uchovu. Yaani huwezi enda kanisani kufanya usafi. Uchovu imekushika mpaka unaachia tu mtu mmoja ule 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 kufanya usafi.
Yes.
Haleluya.
Yes. Amen.
Yaani uchovu imekushika. Hujui hata ukikuja kufanya usafi hapa. Vile uzito unaambia Mungu, Baba, naomba hii uzito iniondokee. Hii uzito imenishika.
Yes.
Hii uzito, yaani ukifungua hata Biblia unasoma tu verse moja unasema ai, unasikia kama umechoka. Unasikia tu kama hii ni ya kawaida, nimechoka, si hii huwa nasoma, hii ni ya kawaida. Mwisho unaifunika umechoka. Haleluya. Yaani ile uchovu inaenda mpaka kwa ndoa zetu. Unaleta uchovu huko. Imetoka uwezi kuomba. Ukishaacha kuomba sasa, ukishaacha kuamka kuomba, nitaongea. Ukishaacha kuomba, ukishaacha kuenda kushiriki, unaanza kuleta uchovu mpaka nyumbani kwako.
Yes.
Haikuanzia huko nyumbani kwako, ilianzia nyumbani hapa.
Amen.
Ile uchovu ilianzia hapa kanisani.
Amen.
Uombi, usomi, ufanye nini, then inaenda mpaka huko. Haleluya.
Amen.
Uchovu tutasoma katika kitabu cha 1 King 19:2-5.